Wa ligi kuu ya NBC, mwendelezo wa mchezo nambari 171 ndio unakwenda kupigwa hapa, wenyeji Singida Black Stars wakiwaalika Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo dhidi ya wananchi Yanga kufungwa mabao 5-0, lakini katika mchezo ambao ulipigwa hapa dhidi ya Pamba 45 za kipindi cha pili, katika mchezo muhimu kwa pande zote mbili ambazo wamezikusanya ama katika michezo ambayo wamekuwa wakicheza katika kikosi ambacho wanaanza hii leo.
Hivi sasa kuelekea kuanza mchezo leo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Mashujaa.
Hakuna mabadiliko sana. Abasogi Amas, Frankie Kobena wageni katika mchezo huu, Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo. Mabadiliko ya wachezaji 7 toka mchezo uliopita dhidi ya Yanga ambako walipotea Jafari Kibaya, lakini pia Derematus huyo hapo akiwa amebadilisha kikosi, lakini mchezo wa mwisho ambao walikutana ni bao 1-0 walipotea Mashujaa pale pale Lake Tanganyika, bao la Maruf Shakei dakika za mwisho kabisa.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekwisha kuanza za mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Mashujaa Football Club.
Naam, karibu katika dimba la CCM Liti, ligi kuu ya NBC, Singida Black Stars dhidi ya Mashujaa. Kwa Singida Black Stars inachezwa, lakini mpira unakwenda nje. Rusha mpira moja ndani huku, unaondoshwa, lakini bado unaparaza tena, mpira unakwenda nje, kona nyingine. Hey. Weka mpira moja ndani huku, Kenneth Wilson kwenda kukamata. Oh, unamtoka mpira. Mwamuzi anasema ni foul. Yuko pale chini, ulimtoka ule mpira. Tazama ilivyo wakati mpira unaingia ndani ya lango na kurudishwa na Kenneth Wilson Juma. Kwenda kusukuma Eric, kwenda kusukuma katika heka heka ile. Josephat Bada ameweka katika njia sasa. Sowah anajaribu kukata mbuga. Sowah. Sowah. Ile shuti ambayo alikuwa amepiga Jonathan Sowah, unaona alipoteza ile footwork yake na mpira ukaenda kwenye mikono ya Eric Johora taratibu tu. Mikono cheza mpira sasa, Basogi kwenda kucheza kona nyingine, Mashujaa kwenda kuchunga kona ndani huko sasa, mpira moja mrefu na kwa kichwa kinu unapita, ulikuwa mrefu mno ule mpira, shahidi kwenda hewani, lakini waliukosa. Ukaiweka kwa Andy Kofi, weka kosi moja ndani huku, wanaondosha Mashujaa. Gushi foul kwenda kucheza Jonathan Sowah, kwenda kuchezwa na kadi kina akiwa anajaribu kuweka vizuri kumbukumbu zake mwamuzi Abdul Wajih. Hiyo alichezewa foul Abdul Nasir Asa Mohamed na Ibrahim Imoro, ukawa na papatu papatu nyingine. Seji Poku anajaribu kuja, apiga chinga kwanza. Seji Poku, Seji Poku na pasi wanapoteza Singida Black Stars. Kenneth Wilson Juma kaiseti pembeni, Imoro tena, Ibrahim Imoro kwa cross moja ndani huku, kichwa kimekwenda nje cha Jonathan Sowah. Kwenda akawa hesabu akapita nayo Seji Poku, kosa muunganishaji, piga mpira moja mrefu huku unakwenda nje. Piga vizuri Ibrahim Ame, kidogo tu kwenye lango kwenda nje. Cheza mpira moja bro, cheza kule goalkeeper Eric Johora bado anajaribu kucheza tena, Andy Kofi kairudisha tena pale pale katika lango na gongo kwa kichwa, kaukamata tena Eric, pigwa ile, akaenda ka punch mlinda mlango Eric kwa Jonathan Sowah.
Za kutamatisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Sowah anajaribu kuuchapa ule mpira ndani, cheza Eric Johora, wanaondosha Mashujaa.
Mwamuzi wa akiba anaonyesha dakika 3 za nyongeza za kutamatisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Abdul Malik Zakaria, dakika 3 zikiongezwa kabla ya kwenda half time. Jaribio jingine walifanya Singida Black Stars kupitia kwa Jonathan Sowah, lakini Gego alishindwa kucheza ule mpira na akaenda kwa hey. Shaka katika njia sasa, huku Josephat bado anacheza mlinda mlango Eric Johora, na ni mkali kweli kweli, kwenda kujitosa Eric Johora kuzuia shambulizi lile.
Ni foul. Naam, dakika 45 zimekamilika.
Dakika 45 za kipindi cha pili zimekwisha kuanza na mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Mashujaa.
Kipindi cha pili, mchezo nambari 171 wa ligi kuu NBC katika uwanja huu wa Liti. Shakei jaribu kucheza tena huko, anatafuta nafasi, mpira umekwenda nje. Jaribio lake lile, mpira umekwenda nje, goal kick. Haya tena Jonathan Sowah, mpira wake unakamatwa na Eric Johola. Mpira wake umefichwa na Eric Johola. Jonathan Sowah kwa anafukuzwa na Yesef Dunia Luenge. Haya, takriban wachezaji 7 wote 8 wako kwa Abdul Wajihi, lakini mwamuzi anasema ndio hivyo tena, weka hapo kwaju wa penalty. Tazama, aliingia nayo ndani Jonathan Sowah, aliingia ndani Carlos Protas Kerenge. Sijui, lakini mwamuzi Abdul Wajihi yeye ameamua ni mkwaju wa penalty, na Jonathan Sowah mwenyewe ndio anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Haya, mwamuzi anasema twende na safari yako imalizie. Jonathan Sowah na mlinda mlango Eric Johola, mkwaju wa penalty kwa Singida Black Stars. Sowah anaweka mpira ndani ya kamba, wanatangulia Singida Black Stars. Jonathan Sowah na anacheza kwa staili yake ile na Frank Kobena. Bao ni moja kwa Singida Black Stars.
Wanapata goli la utangulizi kupitia kwa mchezaji wao mwenye jezi nambari 3 Jonathan Sowah.
Tazama. Haya, ale muhimu, penalty imepigwa, mpira umeingia ndani ya kamba.
Singida Black Stars wanapata goli la utangulizi kupitia kwa mchezaji wao mwenye jezi nambari 3 Jonathan Sowah.
Bao moja kwa Singida Black Stars. Mashujaa hawajapata kitu. NBC Premier League. Kataa Kenneth Wilson, Mgandila Shaban Hassan kanyang'anywa nafasi tena, anakwenda Jonathan Sowah, lango liko wazi, Sowah! Bao la pili kwa Singida Black Stars. Bao la pili kwa Singida Black Stars. Jonathan Sowah anafunga bao la pili. Tazama, Mgandila Shaban ikapenyezwa tu katika njia, akatoka Eric Johola, lango likawa liko wazi, atafanya nini Jonathan?
Singida Black Stars wanapata goli la pili kupitia kwa mshambuliaji wao mwenye jezi nambari 3 Jonathan Sowah.
Josephat Bada alikwenda kumpress ama kumpush Mgandila Shaban Hassan na kuchukua boli ile na kuiweka kwa Jonathan Sowah.
Singida Black Stars wanapata goli la pili kupitia kwa mchezaji wao mwenye
Bao la pili, anachachatika kweli kweli, anapepea, watu wamekula zote. Foul, kadi ya njano Abdul Malik Zakaria alikuwa anaondoka na kupepea kweli kweli. Ernest Malonga wanasogea tena Mashujaa wao. Foul na wajaribu kutoroka sasa, inachezwa mpira umekwenda nje, goal kick. Wanasogea tena Mashujaa, shekwa pembeni huku, weka cross moja ndani, Balama anakwenda tena, unagongwa kichwa, mpira umekwenda nje. Jaribio zuri, Bares Tumbuka, Emmanuel Maulusi, kichwa kimeenda nje kile, lakini walifika vyema. Ja Ande Kofi Kwame Keyekeh amekataa mlinda mlango Eric Johola. Emmanuel Kwame Keyekeh ali Singida umeika ukuta ule, inachezwa ule, anakamata mlinda mlango Abasogi, ulipita katika ukuta ule. Kevin Nashon wanapepea tena, Ernest Malonga kautanguliza mrefu ule na Carlos Protas kaiseti huku, inachezwa tena, bao la tatu.
Amechoka, amekaa chini Abdul Nasir Hassan Mohamed. Bao la tatu linawekwa ndani ya kamba Singida Black Stars, na huku jukwani wamechachuka kweli kweli, wamechachuka haswa. Eric Johola akiwa anazungumza na ukuta wake, tunafanya nini? Peter uliruhusu mabao matano. Ernest Malonga alitengeneza ile, Elvis Baranga Rupia akaunganisha tu, akaunganisha jicho la kuona pasi ile.
Singida Black Stars wanapata goli la tatu kupitia kwa mchezaji wao jezi nambari 39 Elvis Rupia.
Ernest Malonga ikaenda kwa Maruf Shakei akaitengeneza kwa Elvis Baranga Rupia, mpira umeingia nyavuni, bao la tatu. Na filimbi ya Abdul Wajihi inamaliza mchezo nambari 171 katika dimba la CCM Liti hapa Singida. Ligi kuu ya NBC ni Singida Black Stars
Dakika 90 zimetamatika za mchezo leo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Mashujaa Football Club.
ambao wametoka viwanjani kwa mabao matatu bila majibu kutoka kwa Mashujaa katika michezo miwili wakiruhusu mabao 8 kufungwa Mashujaa.
Mchezo umemalizika kwa Singida kushinda goli 3-0. Magoli ya Singida yamefungwa na mchezaji mwenye jezi nambari 3 Jonathan.
Mlinda mlango Eric Johola akiruhusu mabao matatu pamoja na kazi kubwa ambayo ameifanya katika mchezo huu.